Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya pili la somo letu la wokovu wa kweli. Sehemu ya kwanza tuliangalia nini maana ya neno wokovu, lakini tulipoangalia kwa mapana marefu wokovu maana yake nini, tukaangalia tuliposoma kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 mstari ule wa 13, tukaangalia jinsi Musa alivyoambia wana wa Israeli wasubiri waangalie au waone wokovu ambao Bwana ameweza kuandalia. Na tumethibitisha kwamba Waisraeli wote wakapita chini ya maji. Kukawa kuna ukingo upande wa kulia wa maji, ukingo upande wa kushoto, juu Mungu akawawekea wingu, chini kukabaki ardhi, na hatimaye wana wa Israeli wakapita. Pale tukasema kumbe ni lazima ili wokovu upate kukamilika ni lazima watu watoswe au wapite chini ya maji. Lakini pia tukasoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 na ule mstari wa 2. Mtume Paulo anasema wale Waisraeli walibatizwa ili wawe wa nani? Wa Musa. Hayo ambayo tuliyapitia kwa sehemu. Lakini pia tukasoma kile kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari ule wa 3 hadi wa 7, jinsi Nikodemu alivyomfuata Bwana wetu Yesu Kristo usiku wa manane. Lakini Yesu alimwambia Nikodemu, kama Nikodemu anataka kuokoka, kama Nikodemu anataka kumwona Mungu, ni lazima azaliwe mara ya pili, yaani azaliwe kiroho. Japo Nikodemu alijaribu kumhoji sana Yesu, akasema awezaje basi mtu mzima akazaliwa mara ya pili? Lakini Yesu alimwambia kilichozaliwa kwa mwili kitabaki kuwa mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho kitabaki kuwa roho. Lakini pia tukasoma kile kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 23, jinsi Yesu na yeye alivyokwenda kule Ainoni karibu na Salimu. Shida au nia na mazumuni iliyomfanya Yesu aende kule Ainoni karibu na Salimu si kitu kingine, ni kwa sababu kule kulikuwa na maji tele. Hiyo ndio sababu. Kumbe tukaona kwamba ili mtu upate kuokolewa lazima maji tele yapate kutumika. Mpendwa unaonitazama, awewe mama, awewe baba, tambua ili wokovu wa kweli ufanyike ni lazima maji tele yatumike. Mwili wako wote lazima utoswe na kuzamishwa katika maji, kama vile Yesu tulivyosoma katika kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 23, panaposema alikwenda kule Ainoni karibu na Salimu kwa sababu kule kulikuwa kuna maji tele. Lakini pia tukasoma kile kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2 na ule mstari wa 12 kwamba ubatizo unafananishwa na nini? Na kuzikwa, kwamba tulizikwa pamoja na Yesu tukafufuliwa pamoja na Yesu kwa njia ya nini? Kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo ili wokovu wa kweli upate kutumika lazima tuzikwe pamoja na Yesu kwa njia ya maji, lakini pia tufufuliwe pamoja na Yesu kwa njia ya maji. Sio kuwekewa maji kidogo kichwani, sio kunyunyizwa maji kidogo, sio kuombewa sala ya toba, sio kukumbatia TV, sio kukumbatia radio, sio kuombewa na mchungaji au nabii yoyote. Hapana, ni lazima maji yatumike ili tuzikwe pamoja na Yesu Kristo, lakini pia tufufuke pamoja na Yesu Kristo. Hayo ni yale kwa uchache ambayo tulijifunza sehemu ya kwanza juu ya somo letu hili la wokovu wa kweli. Sasa naomba tuingie katika sehemu ya pili la somo letu la wokovu wa kweli. Tunaposoma kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 3 na ule mstari wa 16, maandiko yanasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua. Biblia inasema kwamba naye Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka wapi? Majini. Mpendwa, maneno haya yanatupa tafsiri nyepesi kabisa kwamba maji kidogo ya kwenye kikombe, yani yale maji ambayo unamwagiwa kidogo kichwani, maji ambayo unanyunyiziwa kidogo kichwani, maji yale hayatoshi wewe kupanda na kushuka katika maji. Lakini maandiko yanasema Bwana wetu Yesu Kristo alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Tendo la kupanda katika majini manake alikuwa yuko amezama katika maji, mwili wake wote, viungo vyake vyote vyote vimezama katika maji. Mwingine ambaye tunamuona leo ni kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9. Tutasoma ule mstari wa 7, wa 17 hadi wa 18. Biblia inasema Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwona, akamwekea mikono, akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyojia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama maganda, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Angalia maneno haya. Kwa hiyo hata Mtume Paulo licha ya kufundisha, Mtume Paulo licha ya kuhubiri, lakini tunajifunza mpendwa, hata Mtume Paulo yeye pia amebatizwa. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa watu ambao tunaendelea kuwaona ambao walibatizwa kama mimi na wewe ambao kama bado hatujabatizwa inavyotupaswa tuweze kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaona hata na yeye pia Mtume Paulo naye pia alibatizwa. Lakini mtu mwingine ambaye tunamwona pia katika Biblia ambaye alibatizwa, ubatizo sio wa maji machache, sio alinyunyizwa maji kichwani, bali alizamishwa katika maji mengi, ni huyu ambaye tunamuona kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na ule mstari wa 36 hadi ule 39. Biblia inasema Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema ya Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena. Basi alienda zake akifurahi. Angalia, huyu towashi alikuwa ni askari. Huyu towashi alikuwa amesafiri safari ndefu sana kutoka kwake alikokuwa anaishi huko katika nchi nyingine, alikuwa ameelekea Yerusalemu. Nia na madhumuni ni kwa ajili ya kuabudu. Ila maandiko yanasema alipokuwa akirejea akiwa njiani, Roho wa Bwana akamwambia mtumishi wa Mungu, hebu mkimbilie. Akamkimbilia, akamkuta anasoma chuo cha nabii nani? Isaya. Maandiko yanasema akamuuliza, je, unaelewa unayasoma? Towashi akamjibu akasema, nitaelewaje pasipo mtu kuniongoza? Na hatimaye Filipo akaanza kumwelekeza, akaanza kumfundisha. Na hatimaye wakiwa wanaendelea njiani, maandiko yanasema yule towashi akayaona maji, akayaona maji pembezoni mwa barabara. Akamuuliza mtumishi wa Mungu, maji ni haya, ni nini kinachonizuia mimi nisibatizwe? Mtumishi wa Mungu akamjibu, ukiamini inawezekana. Towashi akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Biblia inasema kwamba akaamuru gari lisimame, wakatelemka wote wawili wapi? Majini. Kisha towashi akabatizwa. Mara wakapanda wote wawili kutoka wapi? Majini. Na ndio maana mpendwa ambao unanitazama siku ya leo, baba ambao unanitazama, mama unanitazama, yoyote mpendwa ambao unanitazama, ni lazima tukio la ubatizo, ni lazima tendo la ubatizo, lazima wote wawili, anayebatizwa na anayebatiza, wote wawili waweze kushuka katika maji, na hatimaye yule ndugu apate kubatizwa. Na utakapokuwa umebatizwa, lazima pia mpande wote wawili kutoka katika maji. Hebu jiulize mpendwa, wewe unayesema tayari umekwisha batizwa, je, ulifanya hivyo? Hebu jiulize wewe mama ambao unasema na mimi pia nilibatizwa, je, ulifanya hivyo? Jiulize wewe baba ambaye unasema ulibatizwa ukiwa bado mdogo, je, ulifanya hivyo? Biblia inasema kwamba ni lazima wote wawili washuke katika maji, mmoja abatizwe na baadaye wapande wote wawili. Tukio la kushuka katika maji na tukio la kupanda katika maji linatupa uhakika, linatuondolea chembe chembe yoyote ya mashaka, inatuondolea chembe chembe yoyote ya wasiwasi kwamba ili mtu apate kuokolewa, ili mtu aweze kupata wokovu wa kweli, ni lazima azamishwe katika maji. Hem, tusome kile kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 ule mstari wa 47 hadi 48. Ni nani awezaye kuzuia hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Maneno haya alikuwa anaambiwa yule Kornelio. Huyu Kornelio ambaye kabla ya kuokoka kwake, Kornelio ambaye kabla ya kubatizwa kwake, yeye alikuwa akitoa sadaka nyingi sana kuwasaidia watu mbalimbali, kuwasaidia watumishi wa Mungu mbalimbali.
Na maandiko yanasema sadaka zake zikafika mbele za Mungu kuwa kama ukumbusho. Lakini hapa akaitwa nani? Petro. Sababu ya kuitwa Petro aje nyumbani kwa Kornelio ni sababu mmoja tu. Ni kweli Kornelio anaendelea kutoa misaada, ni kweli anaendelea kusaidia, lakini kuna jambo moja amepungukiwa. Kumbe mpendwa, kama wewe hujabatizwa, kumbe kama mimi sijabatizwa, hata kama unaendelea kutenda mema, hata kama unaendelea kutoa sadaka, hata kama unaendelea kuwasaidia wasiojiweza, wenye shida, yatima na watu mbalimbali, tambua ya kwamba bado kuna kitu umepungukiwa. Narudia tena, hata kama wewe unaendelea kutoa misaada, hata kama unaendelea kusaidia yatima, hata kama unaendelea kusaidia wajane, wenye shida na matatizo mbalimbali, wote hao unaendelea kuwasaidia, kama hujabatizwa, tambua kuna kitu umepungukiwa. Petro alivyokuja nyumbani kwa Kornelio akagundua kitu pekee ambacho Kornelio amepungukiwa, alikuwa hajaokolewa, alikuwa hajaoshwa dhambi zake. Na ndio maana Petro akauliza ule umma ambao ulikuwa umemzunguka, akasema, ni nani anayezuia maji watu hawa wasibatizwe? Ni nani anayezuia maji watu hawa wasibatizwe? Na hatimaye Kornelio akabatizwa yeye na nyumba yake yote, akapata ondoleo la dhambi, na pili akapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tutaangalia baadaye, je, ni faida gani mwanadamu anazozipata mara baada ya kubatizwa? Endelea kufuatana nami. Lakini pia tunaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 ule mstari wa 30 hadi wa 33. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Huyu ni mlinzi wa gereza. Mpendwa, huyu ni mlinzi wa gereza, mlinzi ambaye muujiza aliyoupata, mlinzi ambaye mshangao aliyoupata usiku wa manane, aliwafata Paulo na Sila gerezani akawauliza, bwana zangu, nifanye nini ili amkini nipate kuokoka? Paulo na Sila akawajibu, ukiamini inawezekana. Hatimaye alivyoamini akabatizwa yeye na nyumba yake yote usiku ule ule. Hapa tunapata mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo tunalipata ni ya kwamba yule mlinzi yeye shida yake haikuwa pesa, shida yake haikuwa gari, shida yake haikuwa mali. Na ndio maana aliuliza akasema, nifanye nini sio nipate gari, nifanye nini sio nipate nyumba, nifanye nini sio nipate fedha? Akasema nifanye nini nipate kuokoka? Paulo akamwambia ukiamini inawezekana. Alipoamini akabatizwa yeye mlinzi wa gereza pamoja na nyumba yake yote. Mpendwa unaonitazama siku ya leo, baba unaonitazama siku ya leo, mama unaonitazama siku ya leo, ninaamini ukifuata maandiko yanavyosema, ukifuata Biblia inavyosema, nina hakika utakwenda kupata faida, kwa sababu utafanya kama apendavyo Mungu, sio kama nipendavyo mimi au sio kama apendavyo nabii au watu mbalimbali ambao wao wanakuongoza. Kwa hiyo mpendwa, wewe ambaye umeweza kufuatana nami sehemu hii ya pili ya somo letu la wokovu, nina hakika kuna sehemu tumeenda kuelewana. Kuna sehemu bila shaka utakwenda kuelewa, kwa sababu umelifuatana nami kuanzia mwanzo, lakini pia hata mwisho. Lakini pia tumejifunza mifano ya watu mbalimbali, mifano hai katika Biblia ambao walikwenda kubatizwa. Tumeona kwamba Yesu Kristo mwenyewe pia alibatizwa, lakini pia tumeona Paulo alibatizwa pamoja na watu wengine wengine. Kwamba ubatizo ni kitu muhimu sana tena sana. Pasipo ubatizo hakuna kwenda mbinguni. Pasipo ubatizo hakuna wokovu. Katika Biblia kuna mifano ya watu mbalimbali. Unaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili na ule mstari wa 41. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa 41. Siku ile ya Pentecost waliobatizwa siku moja, walibatizwa watu elfu ngapi? Watu 3,000. Hawa walibatizwa ambao walisikia maneno ya Mungu, wakaamini maneno ya Mungu na hatimaye wakabatizwa. Ile siku moja ya Pentecost walibatizwa watu wangapi? 3,000. Haya unayasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa pili na ule mstari wa 41. Lakini pia hata kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 4 na mlango wa 4 na mstari wa 4.
Idadi ya watu waliongezeka kutoka watu 3,000 wakaongezeka na hatimaye watu wakafikia 5,000. Maana yake watu wamekwisha jifunza, wamekwisha kuelewa nini maana ya wokovu halisi, na hatimaye watu wakaanza kumiminika, na hatimaye wakaanza kubatizwa, na hatimaye wakaanza kuingia ndani ya nyumba ya Mungu. Mpendwa ambaye unanitazama siku ya leo, naomba uendelee kusubscribe channel yetu hii pendwa, nikiamini ya kwamba utakapofanya hivyo wewe utakuwa ni miongoni mwa watu watakaokwenda kupokea masomo yetu haya ya Tuijue Biblia. Nina hakika jinsi ulivyokuja hautarudi bure. Asante sana na kukaribisha Kanisa la Kristo Magomeni, kusanyiko ambalo pamoja na mambo mengine, lakini pia tunatoa masomo ya kujifunza Biblia kwa muda wa miaka 2. Masomo haya yanakwenda kutolewa bure kabisa, hautoi gharama yoyote, hautanunua Biblia, hautanunua vitabu vya kujifundishia. Wapo wenzetu ambao wanagharimia masomo yao. Wewe kazi yako ni kujitoa, ujiunge nasi katika mwaka wa masomo ili tupate kujifunza pamoja. Asante na Mungu akubariki sana.